Rish Kamunge, I didn't know kuna siku itafika tunakuja kukuexpose because of the bad things that you have been doing. And of late, this is the biggest story yenye nimepata recently. Your whole videos ukinyonga live on TikTok. Yaani kwanza wewe ni conman, mwizi, ukajaribu kuroga Kanyari, ukaanza kupelekea Kanyari mambo zako chafu chafu online. Alafu sasa una demand lazima tukupatie respect, ati tunakudisrespect because tunataka kukuexpose. Who are you? Who do you think you are? First of all, a woman in your own caliber, what were you doing posting those particular nonsense on Telegram? Do you even respect yourself? Before ukuje hata uanze kutuambia you content creators, you should start respecting me. Before ukuje utuambia hivyo, make sure tabia zako online zinaandamana.
Kuna mtu anaguza hii matiti anaacha TX. Ebu mimi nikome. Me, you cannot bring me down. I am so used to the body shaming, but you think I'll kill myself because I have big boobs? What's your level of education? Si kusoma. Nisema niko na matiti kubwa. Hii ni kitu ya kukatana nayo?
Ni kweli. Kai, you have a big boobs.
No, hii ni kitu ya kusumbuana nayo. Like these are just things that you're gonna enjoy touching.
Ukakon watu online, we unafaa hata kubaniwa. Hey. Ama utengeneze OnlyFans. Sasa we ingia Telegram. TikTok age yako sasa na TikTok ishaisha. Ingia Telegram ama Instagram. Huko ndiko tu utawezana na watu. But hawa watu wa YouTube na watu wa TikTok na Facebook tuache tu na amani. Sisi hatutaki news zako sana. Because mi naangalia naona ile the next thing utaenda kufanya it will be to sacrifice someone. How dare you? Rish. I'm talking about this particular Rish. Let me play a video yenye hata kwanza itawashtusha. Na ndio tunaanza. Make sure to like, subscribe and share. My good name is Antony Njenga. Hey, kuna mtu amesema ati kinembe inalia kaa brother. Hey, yeah, brother. Hey, hata kama mlikuwa mmesema tusicheke. Hey, hapana. Hey, Rish Kamunge. Hey. Ati kinembe inalia kaa brother. Surely. Hey, hey, hey. That's bad. Hey. Ukiambiwa hivyo enyewe. Hey, that's bad. Can you imagine that is Rish Kamunge? The video is also wrong, but inafika some place hiyo video inatoa masauti zingine wazimu wazimu, and I cannot put that here. That's why hata tumefinya sana, sitaki muone sehemu zingine huko. Tumejaribu kuikata hiyo video. It's a video of Rish Kamunge. So it happened this way. Those particular videos umeona hapo, they belong to Rish, lakini alikuwa ametumia a certain pastor. Huyo pastor lazima nimtaje majina, si mnamjua? Pastor fulani alikuwa anakatiwa online by Rish Kamunge. Do you remember that particular pastor? Huyo pastor sasa, huyo ndiye alikuwa ametumiwa hizo nudes, Bahati mbaya ama bahati nzuri, phone ya pastor unajua huwa inaguzwaguzwa na watu wengi, kwanza pale kanisani akiingia live. So kuna mtu alichukua hii simu akaangalia hizo videos, kumbe haziko zimewekwa into that part, ile ka folder huanga mnafunga, huwezi access those particular images. I think yeye aliingia Insta, nini ya WhatsApp teketeke, akachukua hizo nini akazitumia kwa phone yake, hakutuma na WhatsApp by the way. Hiyo huwezi tuma hizo picha na WhatsApp. So walizi download kutoka kwa WhatsApp zikaingia kwa folder, akazitoa kwa folder akajitumia kwa phone yake, whatever app he used, but it is a guy. So that particular guy anafanyanga kazi kwa hili kanisa la huyu pastor. Sitaki kutaja huyo pastor kwa jina. One day najua mnamjua, tunajua, mnajua tunaongelea nani. Maybe hata sauti yake imesikika kwa hii video sahi. You never know. You never know. Sijataja mtu. Tuanzie hapo, sijataja mtu. Na hiyo pastor amejulikana sana kwa kucon watu Kenya mzima. So huyu pastor alikuwa anatumia hizi nudes na Rish Kamunge ambaye baby sijui hivi na hivi na hivi. Na yeye pastor kumbe alikuwa anatuma zile mapicha za Mujurude na alikuwa anagongana na hii kitu. Can you imagine? Swali langu ni je, before hata tuendelee mbali, niwaelezee na venye hiyo nini zote zilinifikia. Mi napendanga sana kuexpose watu na napendanga, nafurahianga sana nikitoa masiri kaa hizi nje. I enjoy doing it. That's the part that I enjoy the most. The juice of the public getting the right information. The juice about people getting entertained. Si mulisema kwa hii dunia, and sorry to say, mulisema kwa body ya mwanamke ile kitu inafichwa sana ni tusione ako na matuta, so ni kichwa huanga anafunika, lakini huku chini kwenda huku, those are not private parts. It is what it is. It doesn't bother anyone. Siku hizi hata mademu akifikiria tu atatembea tu uchi, natembea tu kama picha zingine nimeona tu hapo sai sai, maybe mnaweza bahatika niwaeke, but today is for Rish Kamunge. Ma celebrities tunakuja, tunawakujia one by one, lakini kuna watu naweza sema it's quite respected, bado hatujapata content yao mbaya mbaya, so kuna wale well behaved, but kuna wengine. Rish Kamunge, leo ni siku yako. For me to cut the story short, watu wangu mlisema niende direct to the point. That's why I'm learning. So siku moja nikifanya production kwa mazishi, tukapatana na this particular guy akaniambia, "Ai, by the way, nakuonanga pale channel yako kuna tu expose fulani huanga unafanya na anapendezwa na kazi yenye huanga unafanya. So niko na chai na evidence." Akaniambia there is this particular videos nimepata za Rish Kamunge kwa phone ya Pastor Kanyari. So akanielezea story venye alipatiangwa simu na nimetaja huyo pastor. Oh, kaa nimemtaja whatever. Akaniambia anafanyanga kazi kwa hii church ya 310 310. So this particular 310 guy siku moja akampatia phone yake aingie nayo TikTok live because anakuanga producer pale. So akachokora chokora, saa zingine, sorry to say, but producer nini ikifail, alafu ona tu message fulani tumeingia pale na ako zile za like tempted kuangalia. Unajua phone za wachungaji sana sana, especially hao wachungaji wa Nairobi ambao ni single, hazinanga mapassword hizi heavy duty. Hata password nakwambia ni hii na hii na hii, in case phone ilete ujinga. My guy ni nani akaingia WhatsApp akaona this particular messages zimetoka kwa Rish, akasema kaingia. Alafu unajua Kila video inakuanga na ka thumbnail fulani, so ukipata na ka thumbnail fulani na kanidi, utashangaa, "Is this Rish Kamunge?" Akafinya ka profile kuconfirm ka ni Rish, kaona imeandikwa hapo "Sweetie", lakini picha ni ya Rish. That's the thing. Akachukua hizo files akajitumia kwa simu yake haraka faster. And I'm going to say the phone yenye alikuwa anaingia nayo live, juu aliniambia it's Fold 5, Samsung Fold 5. Hiyo ndio ilikuwa na hizi items. So akajitumia, akakaa nazo kisirisiri. Yeye anajuanga, anasikianga tu issues hapa, sijui Rish wanakuanga in this particular ka relationship na pastor huyu, sitaki kutaja jina huyo pastor. So anakuanga kwa relationship na huyo pastor, but hii story haijai kuja public vizuri, watu hawajai pata hiyo evidence. But ili tupaya nao kijana, it's 2 weeks ago. Kuna ka story before that ilikuwa imetrend ya Rish Kamunge na nudes zake akinyonga pale Telegram. Those particular nudes were everywhere. Everyone was talking about that particular story. Nimepata na hizo nini, akifanya nini, akijifinya online kwa mtandao, umeziona? Wakaanza kukeleleshana. Alafu on that particular week, najua kwa nini hamukusikia hii story, because we were kulikuwanga na story nyingi za watu kuwa abducted na wengine kuuliwa. That's the reason yenye hamukupata information kai. So ilikuwa ka information tu iko tu chini ya maji. My people, sisi na kudakua dakua, sisi ni moto. Sisi na kufanya research, na sisi ni moto. Huko hatukujangi kucheza, hapana cheza, ni tunaingia tunaenda nayo nayo. Truth Watchdog alisemanga siku moja, na niko na news, so alisemanga ako na news za Rish. Rish amepatikana sijui akifanya hivyo on Telegram, na zikapostiwa watu wakaziona. Lakini sasa unajua siku hizi Rish Kamunge sio big deal kutoka ile scandal alikuwa amepatwa nayo. And for those particular people, because we have different types of audiences, kuna watu hawajaisikia nini ilifanyikia Rish Kamunge. Rish Kamunge ni one particular girl mwenye alikuanga in the picture of kujituma, but kulikuanga na allegations nyingi zilikuwa entangled to Rish Kamunge. One of the thing that ilikuwa famous ni kuwa scammer. Alikuwa anaambilia watu job nje ya nchi, anakutafutia visa, visa alikuwa anakupatia, hata anafanya juu chini unapata visa, but ikifikia kwa job unaenda ile country alikuwa amekona, kama ni Togo unaenda Togo, kama ni Nigeria, I'm just using an example. Kama umeenda Saudi Arabia unaenda, alafu ukifika into those particular countries unapata hakuna job yenye ulikuwa umeambiliwa, so unakaa stranded. It has been happening for a long long time, like unaambiliwa job Saudi Arabia, ukifika Saudi Arabia unakuta hakuna job. So ukifika huko ndio anajaribu kwambia, tafutana tu na Wakenya, kumbe si utafutane na Wakenya. Rish alikuwa anafanya biashara ingine behind the scene. Sitaki kuchoma sana, but unasikianga venye watu huanga wananunua wafanya kazi huko nchi za nje, hasa hizi nchi za Waarabu. Nchi za Waarabu huanga wananunua wafanya kazi. Yeah, hizi nchi za Waarabu wao huanga wana believe wananunua wafanya kazi. Asha kununua ukuje mfanyie kazi, si kitu ingine. Kununua. So Rish anafanya mambo yake one two one two. Kuna agent wa Kenya anakuanga huko, but kazi yenye huanga wanafanya yeye ni watu wameletwa alafu wakakuwa stranded, anaenda kuwaokoa in this particular kamana. Ai, wewe ni Mkenya, huna job? Ah, that's too bad. Kuja nikupeleke. So unapelekwa kwa room, Ile karumu agent wanga wanashinda wakisema oh, hapo unaenda unatrainiwa kufanya hivi na hivi ukigojea kazi, alafu unaweza uzwa Bangladesh, unaweza uzwa anywhere, uende kama mtumwa. Hao wanaweka wapi pesa? Pesa wanaweka kwa mfuko, wanagawana. So hii story ilikuwa imekuja hata mainstream media walikuwa wameicover, whereby a lot of people walikuwa wameenda hizo nchi za majuu in the name of wameambiriwa job, wanaenda wanarudi because hawakupata job, walienda wakakuwa stranded. In fact wengi wao walikuwanga deported, watu walikuwanga deported and walikuwa wanakuja wanatengeneza mavideo, lakini because Rish alikuwanga na domob na influence, hii story yote inakuwa overshadowed, inakuwa story kaa zero. Hakuna hata mtu anaweza kubelieve tena, hakuna. Watu wanakutoka githemba that everyone, yani ilikuwanga crazy like that. Can you imagine? Can you imagine how many people wameenda hizo nchi za majuu alafu wanarudi bila job? Na Rish hapa alikuwa amekupromise utafanyiwa hivi na hivi na hivi, utasaidika, utakuja na domob. Bure kabisa. So that was the main scandal yenye ilikuwa inajulikana, but that is to the mainstream world. On the digital world, there was this particular allegations. This particular girl was dating Terence Creative. So have you ever heard about that particular story about Dubai? Kuna hii time Terence na Milly walikonga wametembea Dubai. Wakiwa pale Dubai wanaenjoy maisha maisha. Terence siku moja akasema anaenda kwa hii furniture shop. Furniture shop pale Dubai. Kumbe naye Rish Kamunge hakuanga Kenya, alikuanga huko Dubai. Sources or close sources according to BNN and other particular bloggers walisemanga Terence was captured getting into a situationship or relieving himself with Rish Kamunge in a certain hotel. After Terence walitokanga Dubai, hiyo story ndio ikaanza kutrend. Hey, there is a video of this particular, hey, aha, Rish Kamunge has been seen with this particular crush. Rish Kamunge hata ikambidi afanye video akasema, ati Terence, mimi sijawahi kuwa na Terence. Here is the video kama hujai cheki. I had posted it kitambo, but listen to it baby.
Hello my fans, my friends, my family, my haters, habari zenu. For the last 3 days I've been trending. There's a rumor that is going everywhere around. And the rumor is that I am dating Terence Creative. Okay. One thing I would want to say is I would want to meet Terence in real life. Ningependa sana nipatane na Terence. I have never seen him and it would be a dream come true if I saw him. I've heard a story of Dubai that when he was in Dubai, I was in Dubai, I was selling furniture in Dubai. I've never sold furniture in Dubai. But I've been taking people to Dubai to work.
Kuna that particular place ameweza kumention ati alikuwa anauza furnitures. Walipatana kwa furniture shop. Hapo ndipo wanajaribu kutupimanisha na hiyo story, kufanya hiyo kitu ni kaa haiexist. Na hiyo furniture shop ni ya Mkenya. So kuna Mkenya tu alimwanika, alipeana hiyo kaudaku to bloggers, lakini hakutaka kupatiana juice yote. Hata Rish Kamunge anajua ni ukweli, there is a certain furniture shop yenye best yake wanga, hapo ndipo alikuwa. Tuendelee tu nayo.
I have never sold furniture. Mimi naishi Kenya. I just travel outside Kenya, go make businesses, then come back. I'm into traveling, you all know that. I help in application of visas. I have never seen Terence. I have never seen his beautiful wife, Millie. And I would really love to meet them.
Umesikia jina beautiful? Ukishaona umekosea mtu fulani, kuna watu huanga wanajaribu hiyo ka tactic ya kujaribu kutengeneza hiyo mtagusano, eh? Hiyo mkwaruzano ndio wanajaribu kutengeneza because it was a love moment, na anajua Millicent Chebet alikuwa amejaa. Hata wewe shwari, ukisikia bwana yako wakati tulikuwa na yeye in this particular ka event fulani, ati alienda akacheat na mtu mwingine, si hata wewe utaanza kufeel vibaya? So ndio maana Rish Kamunge anajaribu kusema aje, his beautiful wife Mary Terence, hata sijai meet. Hiyo ni kubeba upuzi. Watu wameishi Kenya hii miaka yote hawajaipatana wapi? Kwani unataka kuniambia Kenya ni kubwa aje? Kwanza Nairobi, watu wanaishi Nairobi. Kuna mtu anatafutanga hapo visa, hata kama anatumia kampuni fulani, unataka kuniambia hajaipatana? How? Hii Nairobi, hii Nairobi hii watu wanaoshwa. Tuendelee tu nayo.
Mimi stories za furniture sijui. Sijaiuza furniture. Sijai kuwa brand ambassador wa furniture. Sijaitwa mahali promo nikuwe mtu wa furniture. I have never. So for anyone who is spreading this rumor, kindly know that there is a family involved. Myself, I don't have a family. I am so single. I am so single. Unless someone wants to take me, but you have not to be married.
Hey, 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 hey. Ati Rish Kamunge amesema uko single, very single. Enyewe. We the single people, but I don't support Rish Kamunge's decisions. Huyu ndiye ana haribu ndoa za watu huku nje. Hey, surely. Hey. Watu married wanakapitia courtesy of Rish Kamunge. Mabwana zenu wanaenda. Okay.
Myself and Terence. Terence, tafadhali, hata kama ni picha tu tutapiga. Mimi ningependa kukuona. I'm a fan, I'm a
Umesikia hiyo kakitu ya picha? Wacha niwaelimishe kidogo. Wakati kuna evidence place fulani nyati tulipigwa picha na yeye, hata ile time ulikuwa Dubai na ukaweka, na saa hii ashaleta hii ka story on social media, hey, mimi Terence, mimi ni fan wako, ningetaka hata tupigwe picha na wewe. So anajaribu kucounter ile damage because kuna time watapatana wapige picha, but hii picha itakuwa first time meeting Terence Creative. Maybe who knows, watapatana kwa a certain classy furniture store or in a mall, alafu anze kusema ah, ili zile picha za kitambo zikitokea zikikuwa exposed na ule msee wa Dubai, unajua atasema aje? Ah, hii picha tulipigiwa Kenya, this is not in Dubai, this is in Kenya, to this particular certain mall in Nairobi when I was looking for a certain furniture for my new acquired Airbnb. Hivyo ndivyo watu wangejitetea. Kuweni makini na hizi details. These particular details are so much important. They are so much important to that particular extent. You need to listen and listen carefully. Si kila kitu tu ukisikia hey, alafu wewe unarukaruka huku. Hapana. Listen to those particular details. Hapana, hapana leta mchezo bana. Don't.
Very big fan. I love your work, especially ile ya wash wash. I really love your work, but I would really want to meet you. For anyone who is spreading this rumor, if you have our pictures together, kindly bring them out.
Ladies and gentlemen, this is so much important. Napenda sana kwanza ile wash wash ilifanyiwa Dubai. Hiyo ya Dubai. Mbona ana insist hii Dubai hivi? Hii ni mara ya ngapi amesema Dubai? The first time walipatana Dubai, kila story inakuwa inarudi tule tu Dubai. Nilipenda ile wash wash mlifanya kwanza ile ya Dubai. And for your information, maybe kuna wale hawakuona hiyo wash wash. Whereby me, according to me, by the way, nikiweza ambiwa ni rank wash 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 1 and 2 zilikuwanga poa, but hii yenye ilifanyiwa Dubai ilikuwa inakaa trailer nini yote. It was so boring, by the way. I need to say it. All it was not so much entertaining to me like 1 and 2. Hey, 1 na 2 zilikuwanga stima bana. 1 na 2 ilikuwanga stima, but 3 nilionanga yote, lakini hey, kuna venye haikunibamba kazi ile za kitambo. I don't know if it is only me ama kuna wengine. It happens sometimes because walivijaribu kucopy paste content ya nje sana. Unaona venye unaanga kwa movie za Hollywood, hivyo ndivyo Terence walijaribu kucopy kila kitu, venye hata detectives hata zingine unaangalia unasema, "This is poor acting." The guy is a genius in creating, but kuna two points fulani ulikuwa unaona, "Ah, hii yenye hapa walichoma." So for Rish Kamunge naye kuja kusema, "Hey, the nini was fire," I am just like, 1 and 2 Wash Wash ilikuwanga creative because it was an original story, but 3, because it was a borrowed stories, many characters, hapo ndipo iliweza kubo. Rish Kamunge, usituchezee akili.
If you have seen her somewhere, kindly show it. Wacheni kuharibu boma za watu tafadhali. Kama mimi ndio unataka, niambie.
Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini tuyapitie haya. Mungu wangu, wajua sababu kwa nini wanayapitia haya. Rish Kamunge, ati umesema kama kuna mtu, for sure kuna mtu anatakanga mwizi. Watu tuokoke hapana. Unaweza aje date mwizi shwari? Una date mtu ambaye her stuff, private stuff ziko on public. Ukikaakaa hivi unaona kinembe ya bibi yako imeandikwa pale social media, hata ushai utawahi kuwa na say ati unajaribu kuambia watu venye wewe umeoa Rish Kamunge and they will be like, "Umemuoa ama amekuoa, eh?" Pia hata wewe ni mwizi. Ukiwa Rish Kamunge, kuwa tayari kwenda gerezani because of the crimes she has committed and the amount you are going to spend defending this particular lady. Ukioa tu Rish Kamunge, wewe kuwa tayari kushindanga kwa koti ukimwambia, "Baby, it's right." Ati ulimuibia pesa ngapi? 4 million. Oh, 4 million. 4 million is a lot of money. Hey, hey, hey. Nimetembea kote kote, lakini mimi sijaona watu kama conmen kama Rish Kamunge.
I'll not say much, but the legal team will deal with it. If involved in the whole story from where it all started, I believe his team and my team will collaborate and have something. I have never met him and I would really, really, really want to meet him.
So that is part one. Let us get to part two now. Aye! That is from Rish Kamunge. The part one of the story ends at that particular place. Mmesikia story ya Kinesh, mmesikia story pia ya Dubai. Now, I want us to get deep in this particular story of Rish Kamunge kuwa conman or con woman. Let me use a name conman because conman it will represent both men's and women's, isn't it? Na kama ama nitumie ready utachafua majina, wacha tutumie tu conman ili watu wengi waweze kuelewa. Rish Kamunge, this is her business. Listen to his business.
Angalia taarifa zingine ambapo kizaazaa kilishuhudiwa mchana wa leo pale Wakenya wenye ghadhabu walipovamia ofisi ya wakala mmoja anayesafirisha watu ughaibuni wakidai kulaghaiwa.
Hiyo ni story yao ilikuanga Citizen ya Rish Kamunge akiwa ameshtakiwa kuwa mwizi, con woman.
Nilipa first down installment, nililipa 80,000 plus 145,000 za flight. Na mimi ni dereva na bado naweza fanya kazi ya caregiving. Sasa director alituambia yeye yuko Mauritius, kuna kazi ziko tayari. Ukienda kazi utapata, anza na kazi yenye iko tayari.
Waathiriwa wanasema walipata kujua kuhusu kampuni hiyo kupitia mitandao ya kijamii.
Kuna mtu anaguza hii matiti anaacha TX.
Pahali hiyo alo nimeiweka ikapoint hapo juu ili muone hiyo jina ya kampuni na hiyo jina ya account ambao Rish Kamunge alikuwa anatumia is the same thing. Muache kudoubt nyingi.
Na ni kuwa ilikuwa ikiwasaidia Wakenya kupata kazi hizo.
Nataka pesa.
Kutokana na hilo, walifika kwenye afisi za kampuni hiyo zilizoko hapa Nairobi na kukutana na Maria Kamunge, mkurugenzi wa kampuni hiyo. Wanasema walitakiwa kulipa kiwango fulani cha pesa kuwasaidia kupata kazi hizo. Wengi wanadai kulipa kuanzia shilingi 200,000 au zaidi, na wanasema hawakuwahi kupata kazi.
Nilikuwa nimepata hapa kazi ya kwenda Mauritius.
Before hata aongelee Mauritius, make sure you have subscribed to this particular YouTube channel because this is where you get the exclusive content yenye huwezi pata place ingine yoyote. My guys, can you imagine having a mukora anaitwa hadi kwa TV na unajua hana adabu. Majuzi alirudi TikTok bado anawapora. Hey! Hebu tusikie hii story ya Mauritius, tusikie na yeye alikonewa pesa ngapi because hey, haka nako ni kamwizi kabaya. Ushaisikia wale wezi hata wananga aibu? Hana aibu hata kidogo. Conning even the old people. Unaona mtu amejisacrifice anatumia simu ya katururu, alafu anakutumia hiyo doo yote, alafu badala ya umpatie hiyo job yenye anadai umconnect, na kama huna hizo connection mwambie enyewe bosi, sina hizi connections but mi naweza kutoa nje ya nchi. Stop over marketing some things. Eh? Sema venye iko waziwazi, iko hivi, mi siwezi kupitisha zaidi hapa. And I'm going to tell a story about Nduta Kanyongwa. That's weka hiyo kwa akili yako because there is something connected to this particular lady. Wait.
Nikalipa 193 800,000 but hiyo kazi kukuweko.
Kunao waliosafiri na kufika katika nchi ya Mauritius walikokuwa wameahidiwa kazi. Kufika huko wakapata wamelaghaiwa. Iliwalazimu warejee nchini kufuatilia kesi yao.
Vile tulikaa hapo 3 days wakatuambia mna lazima mngoje ndege iliwaleta. Ikikuja ndio mrudishe Kenya, unaona?
Hakuna kitu iko na uchungu sana kama upande ndege, hujai panda, it's your first time, umesacrifice a lot. Wengine wame go to that particular hard extent ya kuamua hata kuacha watoto wao waende wakahustle. Mwingine hata ameuza shamba juu anaenda kazi majuu. Umeingia ndege, umefika ile place ulikuwa unafika salama, alafu there's no one to pick you from there. Simu ishazimwa, no more connections. Ukipiga simu Kenya ushablokiwa, ama inalia hadi mwisho tu tururi tu tururi, alafu there's no answer on the other end. Unakuja before hata ikuhit nishaskamiwa. You know, before hata kitu ikuhit, hey, na nimeskamiwa, huanga unakaa mtu huanga na road, unakaa unakaa unakaa, hey, haikuji. The same thing happened to Nduta. Majuzi nakumbuka tukiongelea msichana fulani ambaye alikuwa ameshikwa na cocaine, alafu alikuwa nchi za ng'ambo, alikuwa place inaita Vietnam. Alikuwa ameingia na madawa za kulevya without her knowledge. Yeye alipatiwa na agent fulani ambao tumeongelea tu saa hii saa hii. Huyo sitaki kumtaja jina because hiyo kesi hata sijui Nduta kaa alinyongangwa ama hajanyongwa bado, but bado tunafuatilia. But nini yake ilikuwanga post.
So investigation is going through and they are, yeah, wanafuatilia, but at the long last ule agent alikuwa mwanadada. So you can guess for yourself. Hatukuambiwa ni nani, but huyo agent alikuwanga mwanadada ambaye alikuwa amepeleka Nduta huko, akampitishia hii ya Ethiopia na bagi ilikuwa imejaa hivi cocaine. Cocaine ilikuwa imejaa hapo, akatembea nayo akapita hizo border zote because of connection, because this particular lady ako na connection and if you didn't hear about it, alikuwa amebeba cocaine ya more than 500 million Kenya shillings. That's half a billion. So you can imagine the connections, because sidhani ni mtu wa kawaida tu anaweza tumia huyo agent kupoa hata hii, kuna mwanasiasa press fulani. So that's why I keep on saying that huyu mwezi wetu of this particular day anakuanga well connected. Ndio maana anafanya kesi yake huku nje, anaingia TikTok bila stress na ashacon watu wengi. Nduta right now is fighting for his own life pale Vietnam. He's just fighting for his own life because ile kusumbuka na yeye amesumbuka, ameona we kinyoriro ameona kinyoriro because mambo kwake haijakuwa ikimwendea fiti, mambo haijakuwa poa poa, and she is afraid to admit that. She is so afraid to admit that. Ni venye tu Njoki hajaipatiwa one on one na media personality, anaweza toboka mshangae, atasema ataropokwa yote. And I think this our own agent huyo atapotea tu, atakaakaa hivi because ashacon watu wengi apoteke. So my people, I don't know tunagojeanga lini for this particular lady to face justice, because the moment yenye Nduta emergency, unajua Nduta akiweza achiliwa leo, isemekane anaachiliwa, our own lady saa hii hapa unaweza msikia ameenda maybe Dubai, ashapotea because anajua nani akiingia hapa kitawaka, kitaripuka, na ameweza kucon wasee wengi pesa. We husikii zile do amecon watu. Hebu sikia this particular lady.
Lakini hakuna chakula tulikuwa tunapewa.
Nikampatia 423,000 Kenyan shillings ili aende kupata kazi Mauritius. Lakini wakati alifika Mauritius aliambiwa haezi ingia kwa sababu alikuwa ametengenezewa documents ya tourist visa.
Masaibu yao yakiwafanya kufika hapa na kutaka warejeshewe pesa walizokuwa wamelipa kwa kampuni hiyo bila mafanikio. Polisi walihusishwa, lakini waathiriwa wanasema hawakusaidika.
I'm ready to give you back. But sasa hawataki, wanataka sahi sahi sahi.
Mkurugenzi wa kampuni hiyo kupitia wakili wake akisema licha ya kilichotokea, kunayo mipango ya kuwarudishia waathiriwa pesa zao.
My guys, we ukisikia kuna mpango yako urudishiwe pesa, jua hiyo doa ikamu. We umesikia ya kwanza, kuna huyo msee amesema ati alikuwa ametoa 423,000 483,000 because of his brother alikuanga ameambililiwa job. Do you know how painful it is? That is almost half a million. Sasa hiyo do alafu ongeza traveling sijui na nini, msee alitumia maybe it's so, alafu akatengenezewa ile traveling ya nini ya tourist, eh? Tourist visa that is. Hey, mimi siwezi cheka lakini hey, hey, huyu dem ni mkora. In fact alifanya hata Mwiti hebu sikia venye Mwiti aliongea. Mwiti was flabbergasted.
Ooh. Ukitaka kujua hata wizi iko na talanta, jaribu uingia hapa TikTok. Hey, guys, kuna huyu mkora mmoja anaitwa Rish Kamunge. That woman can convince you That woman can sell heaven while on earth. I'm telling you, na itanunuliwa. Ai, huyo ni hatari. Anyway, wacha nikondeshwe na zangu, mimi sijasema kitu yoyote. Haya.
I think sometimes we are so lenient on this particular wezi because wezi ndio wameharibu hii nchi. Tuongee tu ukweli, na wakiongozwa na wezi wakubwa from politicians to this particular watu wa kupatiana majobs majuu, people like those. Mbona mnaitikia kukonewa na mmenyamaza, mmetulia hivyo? Au ni juu haijai happenia mtu wenu ndio maana hamnanga uchungu na Rish Kamunge? Ama mlisema wezi waendelee kutembea freely? Nimesikia mtu amesema kama baba yenu ni mwizi kwa hiyo area code mnaishingi, na hiyo area code yenye huanga tunaishi ni 254. Sasa unajua ile hood tunakanga inaitwa 254 na buda yetu pale kwanza ni mwizi mgodi hatari. Husikia alikunywa aloe and kimwales eh? Kama hizo aliiweka kwa mfuko, What about this particular petty petty things? Walisema ni system ya majambazi. I don't know till when we will continue to suffer. People will never get justice. And yet these particular things are happening in our own society. Alafu nataka kuendelea kunyamazia, tusiongelee hiyo story, wacha tu ikae hivyo chini ya maji. You don't want to expose them. Okay, I have now understood better. Mbona hamtaki kuiongelea? Because mkiongelea hii story kuna mahali hata kamshahara kenyu katafinywa, si ndivyo? It's okay. It's okay. Politicians na hizo tumbo zenu kubwa kubwa, mulisema hii story iende chini ya maji, mtu anaambiliwa kazi nje ya nchi. And by the way, talking about that, have you ever heard about these particular two people in government? Some are CS. In fact, there is a CS of Interior, Kipchumba Murkomen. Do you remember that particular story yenye hata yeye alikuwanga tagged in? So kuna venye hii story inafanana na ile ingine. See you on part 3. Do you remember Murkomen? Part 3, this is it.
TikToker Maria Kamunge, alias Rish Kamunge, a suspect in a multi-million shilling international job scam, has been released on a 5 million shillings bond.
Okay, here comes another trouble, trouble. So Rish Kamunge aliweza kuachiliwa after kuongea 1 to 1 2 na a certain CS. So kama jinsi ambavyo nimewaambia on part 2 tukimalizia, mnakumbukanga ile kesi ya Uasin Gishu, alafu unakaa hivyo mkasikia Kipchumba this, the governor sijui this, the senator sijui this. You remember that particular story? Ilikuwa imefanyika aje? So ladies and gentlemen, here is the juice. Hawa watu wa kutoka Rift, North Rift. Let me put it in this particular way. Watu wa kutoka North Rift region wamekuwa wakitu wasiliana na haka kamtu kanaitwa Rish ili kuwatafutia visas. Ma students wakaanza kuskamiwa za kusafirishwa kwenda wapi? Majuu, hasa nchi kama Bulgaria, Germany, Russia, countries kama hizo. Sijasikia mambo na UK, lakini Canada nimesikia. So nani sahii wako kwa gava? Nataka kucut hiyo story short, ile kule msee anajifanya anaiweza ielewa, unaweza shikanisha those particular gaps. I hope all of you will shikanisha because nataka kuwafunza ka kitu. Do you know what is a bond? Bond. Bond ni wakati unatoa something equivalent, yani si pesa umetoa, ni kama ili hii kesi iweze kuendelea, alafu koti ikuwe na guarantee.
Haiwezi shika mtu ya kuwe guarantor, si wewe umetoka huko nje. So patiana kitu moja ambayo itakuwa guarantee, hiyo ndio tunaitanga bond. So nikuambie ingine, wakati mtu ameshikwa ili utoke, huanga unaitishwa bond. Sana sana siku hizi hawaitishi bond ya pesa, wanaitishanga bond kama license ya gari. Si license ile mnaitangaje ile nini ya kumiliki, logbook. Wanaitisha logbook, wanaitisha title deed ili iende ikae pale kwa koti ikuwe guarantee, ili hata kama unataka kupotea kuna kitu yako iko pale. Ukipotea itakuwa like iko iko. So huyu aliitishwa bond ya 5 million worth of property. Maybe alipatiana gari yake moja because si ako na magari nyingi. Na ili hii si bond huanga haipatii watu wote. Wewe unaona a guy by the name Khalif Kairo alikuwa amenyimwa bond majuzi. Hata yeye alipatiwa bond ya 5 million na alikuwanga in a fraud case and delay. Fraud and delay case. Hiyo ndio ilikuwa imemweka pale ndani. So I hope mmeshika hiyo, mweweza kuelewa bond ni nini. Watu ameitishwa bond. Nyi huanga hamjui. Bond haikuangi in terms of money. Money inaitangwa cash bail. Hiyo ni bail. Ile ndio ulilipa ili ukatoka, na cash bail huanga hairudishiwi, lakini bond huanga unarudishwa. Kesi ikienda ifike mahali ikome, bond unarudishiwa. Kama ni title ilikuwa kama ni ya gari, unaitishwa, unaitiwa, unaendea. Lakini cash bail, leo ukisikia umetoa cash bail ya 1 million, hiyo haitawahi rudi because you are being bailed out, yani unalipia makosa yako, sana sana kwa wale wase wako guilty. Hope hiyo umeshika. That was a lesson, lazima ningewafunza hiyo ile mshike kakitu. Si lazima tuna expose alafu mnakosa kusoma kakitu. Bond wanga unafanyiwa nini? Unarudishiwa kesi yako ukiwin, wewe ukiwin kesi. Sasa Rish Kamunge akitetewa na watu wako kwa serikali, akina Chumba ambao ni ma CS wakubwa, ataenda succeed na hiyo nini yake atarudishiwa. Do you know that?
After spending 2 nights in police custody. The court reached the verdict saying the Director of Public Prosecutions, through the Prosecution Counsel Hilary Isiao, failed to provide compelling reasons to justify the suspect's detention. When ordering her release, Milimani Chief Magistrate Lucas Onyina dismissed claims that Kamunge's safety was at risk due to public anger, noting that the prosecution had not substantiated the allegations with evidence.
I'm sorry, stima imepotea, but we have to finish this particular episode because time is money. So wanga nakaa hivi na shangaa ni evidence gani hii koti inashinda ikisema haikuwa na time to get this particular evidence. Polisi wa Kenya wanakuanga wazembe pia. It is only here in Kenya yenye polisi watakaa wakae wakae, hatuna evidence, lakini mmoja wao akiguzwa ama mkubwa wa askari aguzwe ama atusiwe online. For example, wewe uliona kesi ya Albert Ojwang. That case was quite controversial. Wacha niibe hii time kuexplainia something that I didn't mention on the episode yenye niliachia. There was a certain trick. So Ojwang akaenda akaphotoshop picha alafu akatuma online. So for Ojwang case, si Ojwang aliphotoshop hiyo kapepa kagazeti akaeka online. Do you know it took seconds ule mkubwa wa polisi kutumia intelligence yake ajue ni phone gani hata imetuma huyo jamaa ako wapi, ako place gani, sijui ako gani, sijui walichukua so few seconds waweze kutrack down pale huyu gadhe alikuwa. But do you know how long it has taken for us to get a CCTV footage from Central Police Station? Hata saa hii hatujawahi ipata hivi. That's how injustice, there is a lot of injustice in this particular country like that. Ni vigumu sana kupata justice. So hard, so hard.
Wenyewe mlikuanga mna jamia ile jamaa alipikanga askari. Mnakumbuka kale kajamaa ka t-shirt ya red? Wewe ulifanya vibaya, mbona unapiga askari? Ni ile machungu hawa si anakuanga nao. Kila msee ako na machungu na polisi. Like for instance, anajiuliza, hey, ule msee alijigongesha kwa wall ya polisi. Aha. Na saa hii mnatuambia police station zinachomwa. Mnakimbia aje kutafuta hawa watu ambao wamechoma police station? Mnakimbia haraka sana. Mnakimbia sana kuabduct watu ambao wameandika vitu funny funny pale social media na kuchora cartoon. Lakini mnashindwaje kushika muuaji because ni nyinyi mlimuua? How is it so hard? Wezi naona huku wakireleasiwa daily, kwani hawananga mikono ya kwenda kushika hao wezi? Sometimes hata hii serikali inatubeba ufala. I believe wanatubeba ufala for a long long time, na sisi tumechill hapa, hatunanga mambo mob. That's another verdict. Hamuko mnajua? Wanashinda wakisema mkono wa serikali ni mrefu, lakini sijaiona hiyo urefu ya huyo mkono wa serikali, sijaiona. Ni kusikia hata sisi tunasikianga hiyo mkono ya serikali ni refu jamani, sijui fanya hivi na hivi. Wadau, because hatuna stima, nataka kucut your story short. It will take long for us to get the justice ya wenye watu waliibiwa na Rish Kamunge. We unaona tumeenda maandamano hatujapata solution. So the thing that we need is to do what is meant to be done. Voting in for good leaders. Alafu hao leaders, si katiba imetuallow kufanya public participation na kurecall leaders who are clueless. Ama judiciary nayo inakwanga imelipwa. Judiciary is always scammed. Yeah, that's it.
Kamunge was arrested on the 26th of March by members of the public who stormed her office demanding refunds for the non-existent jobs that she promised.
I don't know how many times should we cry for us to get justice. I don't know. Mimi huanga tu najiuliza, hey, na Kenya kwani tutasuffer hadi lini? Because hii injustice imekuwa too much, too much yo. Yaani inafikia place hata najiuliza, hey, tuko na taifa kweli jamani, ama hii taifa ilisonga kitambo? Sisi tunakaa hapo nadhani hii taifa liko sawa, taifa liko poa, but I don't think we have a country. Ni sisi tunajiconvince hivyo. Kwanza tumeona huyu dem tabia zake si zile. Alafu the funny thing huanga na enjoy watu ako 22 years. 22 na hizo akili zote za wizi. Ah, that is not a Gen Z. Hiyo akili labda ikuwe ya millennials hiyo. Na ni yule millennials wa huko wanagoga ka 40 huko akipanda akoka 40 something. It's a big big lady. Wanashinda akituambia huku people keep on body shaming. Hamjasikia hiyo part? Hebu ngoja niwachezee tena body shaming.
Hatujasahau, lakini hakuna mtu nimeambia sahau. Kwani mbona ukuwe na akili ya kusahau? Kama uko na akili ya kusahau na kupeleka Mathare.
Enyewe tumesahau. Kuna ka video yenye nilikuwa nadhania naweza wachezea saa hii, but I'll bra ilikuwa ya that particular pastor in was it in part 1 ama part 2? Hiyo kakisanga. Sasa huyo pastor maybe ndiye huyu, maybe. Wacha tucheze tu, let us enjoy the vibe ya mwizi ambaye mtu ambaye anaongea venye anataka.
Nisema niko na matiti kubwa. Hii ni kitu ya kukata nayo?
Ni kweli. Kai, you have a big boobs.
No, hii ni kitu ya kusumbuana nayo. Like these are just things that you're gonna enjoy touching.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini sasa hiyo ni kubwa.
Si ndio? At least inaweza toshea kwa mikono yako.
Yaani unalala hapo katikati.
I'm all alone in a five bedroom. I'm not married. Only me and my small pet.
By the way, nilisikia ukiongea mambo ya umbwa, eti nani yako na umbwa akuuzie?
Enyewe tumesahau.
I imported.
Umbwa zinanunuliwa hapa Kariobangi, una import umbwa surely.
Ndo yule pale. Imela.
How much is that pet?
240,000.
Hiyo umbwa ningekuonesha mahali inatoka 4500. I'm telling you.
But it's a pure Maltese. I imported.
Mlisema wanaanziana kukatiana online, mara mambo mengi, madrama ni nyingi. Ai, enyewe.
Why are you importing so expensive things? Na kuna vitu za 4000, 5000.
So this is what I always wanted to tell you.
Yeah.
I'm not this lady who is into family. Okay, I know you're not judgmental, but I'm not a lady who is too much into family because I've not grown where there's love, like nimeona wazazi wakiwa pamoja. That made me work so hard. Okay?
Yeah.
That is why I'm alone, I'm living the best life. Hata kama sita afford ile gari kubwa yenye nataka kudrive, I'm this lady who is gonna take hata heri nichukue kahaya, nikwambia nipatie kahaya ni drive gari yako kubwa.
Kwa hii life lazima tu utulie. Saa zingine mambo unaisikilia hii side inapita hivi. Kumbuka anasema hivyo live on TikTok. TikTok ni ya watu wote. Hai. Watu hawana haya. Haya basi.
Unapenda vitu kubwa kubwa.
Yeah, I love big things. Like mi napenda kitambi yako.
Kai. Hii kitambi yangu kubwa.
Of course, why should I be on a mind trying to si nitafika kwa ndevu. At least kuna kitu ya kunipa stop.
Watu wa kitambi unajua wako na problem moja.
I don't care about the problems. At least hiyo kitambi itanisaidia ku
Ladies and gentlemen, mesikia mambo yao yote. Hii yote imefanyika, hakuna justice imefanyika, lakini venye tu niliwaambia tukianza, nchi ambayo inaongozwa na wezi, nchi ambayo inaongozwa na wezi, ilafu inaongozwa na wakora, sijui hata tuseme aje. It is what it is, my people. We keep on trying each and every particular day to make this particular country better, na tusiwahi choka, tusiwahi choka. Hata mambo ikikaa aje, ikifanyika namna gani, tusiwahi fika that particular age ati tumechoka na nchi yetu. Kwa nini? Mbona tuchoke na nchi yetu? Why? Because sijui kuna wezi fulani, sinaweza piga hao wezi na ni wachache waende, ama that's the way to go. Nimesema nijimulike hivyo ili tuweze kuonana moja kwa moja. My guys, if you feel like you wanna support this particular channel, subscribe and keep on watching content from this particular channel. And for those particular people who need to support this channel financially, maybe tununue lights, because sasa stima zikipotea inamaanisha tutakuwa tukirecord, because tuna record kwa giza. Tuma kitu. There is an M-Pesa number that I'm going to write in the description box. Sitaki kuandika hapa kwa video because inaharibu haribu videos na maybe we want to refer this particular video somewhere in the future. So kwa hiyo namba iko in description box, 0113983131. Tupa ka M-Pesa. It's going to read Anthony. So my guys, thank you so much. Bye bye. See you in the next episode. That's it. Yay.
Kuna mtu anaguza hii matiti anaacha TX. Ebu mimi nikome. Me, you cannot bring me down. I am so used to the body shaming, but you think I'll kill myself because I have big boobs? You think that is what you want me to do? Eh? Oh, Rish is dating someone's husband. You think I'm gonna leave him because you have said it? Simuachi. Simuachi.
Mwachi.
Ladies and gentlemen, make sure to like, subscribe and share this particular video. See you in the next video. My good name is Antony Njenga, but before we end, I want to talk about something we call tabia. Saa zingine is able to differentiate between the platforms that you are using nowadays. Kama content ni ya TikTok, please chunga sana because TikTok is not regulated na kuna mambo huanga inafanyika TikTok na ile generation nyingi iko TikTok. Kuna two different generations. Kuna wale watu wa hii kabisa, alafu kuna ile generation ya watu wazee wazee. Kuna generation by the way haikuangi TikTok ya watu wadogo au hata hiyo right ishaenda. Simeona, si kupenda kwangu. Lights hata hiyo imeenda, ile ka light kidogo nilikuwa nimebakisha kameenda. So sijui sasa tutafanya aje, maybe hata uweke. Hakuna kitu iko na uchungu sana kama upande ndege, hujai panda, it's your first time, umesacrifice a lot. Wengine wame go to that particular hard extent ya kuamua hata kuacha watoto wao waende wakahustle. Mwingine hata ameuza shamba juu anaenda kazi majuu. Umeingia ndege, umefika ile place ulikuwa unafika salama, alafu there's no one to pick you from there. Simu ishazimwa, no more connections. Ukipiga simu Kenya ushablokiwa, ama inalia hadi mwisho tu tururi tu tururi, alafu there's no answer on the other end. Unakuja before hata ikuhit nishaskamiwa. Before hata kitu ikuhit, hey, na nimeskamiwa. Huanga unakaa mtu huanga na road, unakaa unakaa unakaa, hey, haikuji. The same thing happened to Nduta. Majuzi nakumbuka tukiongelea msichana fulani ambaye alikuwa ameshikwa na cocaine, alafu alikuwa nchi za ng'ambo, alikuwa place naita Vietnam. Alikuwa ameingia na madawa za kulevya without her knowledge. Yeye alipatiwa na agent fulani ambao tumeongelea tu saa hii saa hii. Huyo sitaki kumtaja jina because hiyo kesi hata sijui Nduta kaa alinyongangwa ama hajanyongwa bado, but bado tunafuatilia, but nini yake ilikuwanga post, so investigation is going through and they are, yeah, wanafuatilia, but at the long last ule agent alikuwa mwanadada, so you can guess for yourself. Hatukuambiwa ni nani, but huyo agent alikuwanga mwanadada ambaye alikuwa amepeleka Nduta huko, akampitishia hii ya Ethiopia na bagi ilikuwa imejaa hivi cocaine. Cocaine ilikuwa imejaa hapo, akatembea nayo akapita hizo border zote because of connection, because this particular lady ako na connection and if you didn't hear about it, alikuwa amebeba cocaine ya more than 500 million Kenya shillings. That's half a billion. So you can imagine the connections, because sidhani ni mtu wa kawaida tu anaweza tumia huyo agent kupoa hata hii kuna mwanasiasa place fulani. So that's why I keep on saying that huyo mwezi wetu of this particular day anakuanga well connected, ndio maana anafanya kesi yake huku nje, anaingia TikTok bila stress na ashakuona watu wengi. Nduta right now is fighting for his own life pale Vietnam. He's just fighting for his own life because ile kusumbuka na yeye amesumbuka, ameona we kinyoriro ameona kinyoriro because mambo kwake haijakuwa ikimwendea fiti, mambo haijakuwa poa poa, and she is afraid to admit that. She is so afraid to admit that.
Ni venye tu Njoki hajaipatiwa one on one na media personality, anaweza toboka mshangae, atasema ataropokwa yote. And I think this our own agent huyo atapotea tu, atakaakaa hivi because ashakona watu wengi apoteke. So my people, I don't know tunagojeanga lini for this particular lady to face justice, because the moment yenye Duta emergency, unajua Duta akiweza achiliwa leo, isemekane anaachiliwa, our own lady saa hii hapa unaweza msikia ameenda maybe Dubai, ashapotea because anajua nani akiingia hapa kitawaka, kitaripuka, na ameweza kukono wasi wengi pesa. We husikii zile do wamekono watu. Hebu sikia this particular lady